Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Ngoja nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Anatusamehe dhambi, anatusamehe dhambi. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yaani hapa Yohana aliyekaa na Yesu miaka hiyo yote ndiye aliyekuwa mtume wa mwisho, akiandika mwishoni mwa karne ya kwanza, tukitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, mwinjilisti Paul Semba. Unasikia? Aha. Bwana awe nanyi. Bwana awe nanyi. Biblia inasema tukitenda dhambi tunaye mwombezi kwa nani? Na huyo ni nani? Yesu Kristo. Sio mchungaji Semba, wala sio Bikira Maria, hapana, wala sio Mtakatifu Petro, mpeleke kaburini, wala wote hao peleka, pangua hao, pangua, kwa kuwa ameketi. Pangua Tomaso, pangua Yusufu, pangua Mariamu, pangua Matayo, pangua Marima, pangua Marima, toa, pindua, pindua hao, mwaga meza hiyo, pindua kule, peleka kule. Akileta Maria, peleka kule. Kileta Matayo, peleka kule. Kileta Luka, peleka kule. Hapa hakuna cha mtakatifu anaetuombea isipokuwa Yesu Kristo. Nyayo za matumaini kwenye jukwaa. Matayo anafika lini? Wapi pale? Ana mguu wa kufika pale? Hatafikaje pale Matayo? Nani atamfikisha pale? Matayo yuko kaburini, Yusufu yuko kaburini, Matomaso yuko kaburini, Luka yuko kaburini, Marko yuko kaburini. Watakatifu wote waliolala wako kaburini, hawajawahi kwenda. Lile ni jukwaa ambalo anaingia yeye aliyetoka kaburini, huyo aliyefufuka, huyo akapaa, malaika wakaona, akabebwa na wingu, akaenda, ameketi. Na kama una Roho Mtakatifu, maana yake Yesu ni mfalme, anawapa watu toba, anawapa watu msamaha. Tukiungama dhambi zetu, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yaani hii Biblia hii haina mwanadamu yeyote anaetuombea kuondolewa dhambi, haina anayetupatanisha, haina. Angalia Timotheo ya kwanza 2 na ule mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Timotheo ya kwanza 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Yaani mpatanishi katika mbingu na sayari ya dunia, mwanadamu ni mungapi tu? Nenda Marekani ni mmoja, nenda Ulaya ni mmoja, nenda Warabuni ni mmoja, nenda India ni mmoja, nenda China ni mmoja, njoo Afrika ni mmoja, na huyo sio yeyote, Yesu Kristo. Panda kwenye jukwaa, hakupatie faraja, yeye ameketi. Uungame dhambi zetu tupate ondoleo la dhambi, maana ndiye anaetuombea, ndiye aliyeketi, aliyeketi. Na unajua wakati Yohana anaandika maneno yale, Yohana usifikiri hakumjua Mariamu. Sikiliza. Wakati Yesu yuko msalabani kwenye Yohana 19, Yesu akiwa pale akamwambia mama, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia Yohana, tazama mama yako. Biblia inasema Yohana alimchukua Mariamu Tangu siku ile. Na unajua Yesu anakufa msalabani, Yusufu alishakafariki. Kwa hivyo alimuona Mariamu, akajua machungu atakayopitia. Wakati huo watoto wa Yusufu walikuwa bado hawajamjua Yesu ni nani. Kwa hiyo Yesu aliposema mama, tazama mwanao, maana yake mama, na kukabidhi kwa Yohana. Kisha akamwambia Yohana, na kukabidhi huyu mama umtunze. Na Biblia inaeleza Yohana alimchukua Mariamu tangu siku ile. Mariamu amekufa mikononi mwa Yohana. Wakati Yohana anaandika ujumbe huu kwamba tukitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, kwa nini hajasema tunaye Mariamu? Yeye aliyekaa na Mariamu hana habari na Mariamu. Wewe ambaye hujakaa na Mariamu ndio unatembea na Mariamu. Panda kwenye jukwaa. Yesu Kristo mwombezi pekee jioni hii ya leo atupatie toba, atupatie msamaha na ondoleo la dhambi. Kwea juu ya jukwaa, simameni kokote uliko jioni hii ya leo. Bwana akubariki sana katika maisha yako. Amani ya Bwana iwe nawe. Endelea kuhudhuria, jitoe kwa Bwana kule.